KKKT Dayosisi ya Kati, makao makuu ya Waskofu Singida mjini Imanueli, leo tarehe 19 mwezi huu wa sita mwaka 2026. Ni mkusanyiko wa wachungaji kutokea hapa kuelekea marathon inayofanyika hapo Arusha leo. Tunaanza safari asubuhi majira ya saa 1, saa 1 na madakika kadhaa hivi kabla hajafika, tutakuwa tumeanza safari kuelekea kule Arusha kushiriki marathon. Naam, hapa ni watu mbalimbali, wakuu wa majimbo, wachungaji mbalimbali waliojitokeza kwa moyo kabisa kwenda kukimbia kwa moyo na huenda sio pengine kwa sasa tayari wametia timu kwenye gari hapa, anasema kimbia kwa moyo, saidia kwa upendo. Sasa sijui kama sasa hapa yupo Dr. Kilengi, mkuu wa jimbo la Kati. Doctor, how are you? How do you suggest about this?
Yeah, I'm so excited yes, having this trip to contribute to our church, for our kids who are living in difficult conditions.
That's good. I think we will have a good chance for trip to. Thank you very much. I have something with my doctor hapo. Hapa mkuu wa kanisa la Kilutheri Dayosisi ya Kati ndo anashuka sasa na amefika sasa kuelekea sasa kwenye magari kwa ajili ya kuelekea Arusha, na ikumbuke kwamba yeye hatopanda gari lake, ataliacha, atapanda gari ya kawaida, magari ya public, gari ya umma. Kwa hiyo atakuwa miongoni mwa wanaabiria katika safari hizi. Zaidi ya wachungaji 150 na 60 na kuendelea wamejitokeza kwa moyo kabisa, kama ilivyo kauli mbiu inayosema kimbia kwa moyo, saidia kwa upendo. Tumewajali watoto wetu wanaopitia nyakati ngumu, kwamba na sisi tuwe sehemu ya kuwa faraja kwao kwa kutoa sehemu ya hazina zetu kwa ajili ya watoto hao. Na imani dayosisi nzima, sisi kama uwakilishi wao Wakristo wa Dayosisi ya Kati wamefanya vizuri kwa kuwasukuma wachungaji waende mbele kuwasaidia watoto. Hivyo kwa sadaka yako Mungu akubariki ukiwa ndani nyumbani kwako na watoto wako, nyumba, mashamba na chochote kile ambacho unakifanya, Mungu akuonekanie. Wakati sasa wanashuka kwenye magari ili tufanye sala, tumtangulize Mungu katika safari yetu kuelekea Arusha. Uso wake uende nasi, mkono wake usitupungukie, baraka zake ziwe pamoja na sisi mpaka tutakapofika na pengine mpaka tutakaporudi kwa neema ya kwake.
Melala vizuri. Basi mkuu wa jimbo la hapa tuongoze asubuhi na mapema wimbo.
Na mapema na kukaribia kukushukuru e Bwana kwa uzima wangu uliyenipa usiku kulala ni mzima na kuomba sasa Mungu unilinde mchana, nilinde majaribuni, kwani sina nguvu. Hivi leo maovuni Shika maneno yangu, nisiseme uongo. Macho yako Bwana Mungu chayo, wewe uwe nami kila niendako leo, uwe kiongozi.
Jimba yupo kwa ajili ya siku hii ya leo, ikiwa ni njema takatifu. Watoto wako tupo hapa tunajiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda Arusha kwa ajili ya mbio za marathon ya KKKT. Tunajiweka mikononi mwako, uwe pamoja na sisi, wewe ututangulie na wewe uwe dereva katika magari yote ambayo tunayo. Tuongoze Mfalme, tuweze kufika salama, tukafanikishe jambo ambalo liko mbele yetu kwa ajili ya utukufu wako. Tutangulie katika jina la Yesu Kristo, uwe pamoja nasi. Amen.
Amen. Neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na milele.
Uso wa Bwana uende nasi na Bwana akatupe raha. Amen.
Amen. Kuna wakati kila mtu anapanda gari yake kuelekea sasa Arusha. Naona mzee anaacha gari yake hapa na yeye yupo kwenye foleni kupanda gari. Na yeye yupo kwenye foleni kupanda gari kuelekea Arusha. Hapo Dr. Kilengi anafanya warm up. Fanya warm up. Wanao katibu mkuu anafanya warm up. Sasa hivi unakumbuka tizi asubuhi. Yaani kuna kucha ndio unaanza tizi. Siamini. Basi panapo majaliwa tunaomba tuombeane safari yetu iwe njema, nanyi tuwatakie kila laheri mtakapokuwa mkiendelea na ibada zenu huko na wainjilisti. Bwana wa majeshi awahudumie, tuko pamoja nanyi tunawaombea. Tukutane Harambee Juni 28. Mungu wa mbinguni awabariki. Hapa ni msaidizi pia anapanda gari hii hapa. Wameacha magari wanapanda magari yetu ya kawaida kuelekea Arusha. Hapa atapanda katibu mkuu Mchungaji Shadrack Langu. Wachungaji, Bwana wasifiwe.
Amen.
Hii ni gari ambako msaidizi wa askofu ameketi na atasafiri nalo. Asanteni sana. Hapa ni gari ambalo katibu mkuu atasafiri nalo leo. Na jamani, wachungaji, Bwana asifiwe. Mkuwe na safari njema. Hapa ni gari ambalo baba askofu atatumia kusafiri nalo kuelekea Arusha. Mchungaji, Bwana asifiwe, tunamshukuru sana kwa ajili ya